Rais kutokea pale nchini Marekani Bwana Joe Biden aliweza kumsamehe mwanaye Hunter Biden ambaye anafahamika kwa jina hilo kwa makosa ya ushirikisho yanayohusiana na kumiliki bunduki na masuala ya kodi. Msamaha huu ambao unamwepusha Hunter Biden na kifungo kinachowezekana unabatilisha kauli za awali kutoka kwa rais ambapo bana alikataa kutoa msamaha before. Unajua kabisa alikuwa anahukumiwa kwa kesi hiyo ya kuweza kumiliki bunduki pasipo vibali, lakini pia vitu vingine kama hivyo. Sasa Hunter Biden aliweza kukabiliwa na mashtaka ya shirikisho la kuweza kufuatia ununuzi wa bunduki wa mwaka 2018 ambapo aligundulika kuwa alidanganya kwenye fomu kwa kusema hakuwa anatumia dawa za kulevya, na kule katika kesi inayosemekana kwamba alikuwa anatumia madawa hayo. Sasa kwa kuongezea bwana ameshindwa kulipa zaidi ya dola milioni 1 za ushuru na kusababisha kutozwa huko California nchini Marekani. Sasa msamaha huo wa Rais Biden ambao unahusu hukumu za bunduki na kodi, pia unahusu makosa mengine ambapo huyu Hunter Biden huenda alitenda kuanzia Januari 1 mwaka 2014 hadi Disemba 1 ya mwaka 2024, nikimaanisha siku ya jana. Uamuzi huu unakuja wakati bana Hunter Biden bana aliratibiwa kuhukumiwa katika wiki zijazo. So soon hukumu yake inakwenda kutoka, lakini pia ikaonekana kwamba msamaha bana Biden ameamua kutoa msamaha na vitu kama vingine hivyo viweze kuendelea. Hapo awali Rais Biden alikuwa anasema hadharani kwamba hataingilia masuala ya kisheria ya mwanaye na kuahidi kuheshimu mchakato wa mahakama, lakini kwa sasa hivi tunaona kabisa ameweza kutoa msamaha kuhusiana na kesi hiyo, ingawa tu mara ya kwanza alikuwa amekwisha kusema kwamba hataweza kuingilia kesi hii ya mwanaye ambayo inamhusu mwanaye kuhusiana na masuala mazima ya kiserikali, vitu kama hivyo, lakini sijajua kitu gani ambacho kimeweza kumfanya aweze kuingilia. Yaweza kuwa ni huruma ya kama mzazi au huruma kama kiongozi. Mambo yote mawili yote yanawezekana kwa sababu ni mtoto wake wa kumzaa mwenyewe. So na vitu vingine vinakuwa kama hivyo. Tuendelee kuendelea kujifunza kutokana na vile vitu ambavyo vinakuwa vinatokea. So baba akiwa kiongozi, then unakuwa unafanya vile vitu ambavyo unahisi kwamba mtaweza kusaidiwa ama kutetea na vitu vingine kama hivyo. Endelea kusubscribe channel yetu uweze kupata taarifa zote kwa muda na wakati wowote. Zildadi kabisa, that's my name.